Wa leo Shafi Mohamed, Zawadi Yusuf, Said Mrope, lakini mwamuzi Gilbert Mlina ndio anasimamia sheria zote 17. Bila shaka hicho ndio kikosi cha Dodoma Jiji. Hussein Salum Masalanga akiwa langoni, lakini pia walinzi wa kati Agostino Samson yuko hapo Nsata pamoja na Mbwana Bakari Kibacha, Cleophas Anthony Mkandala. Kwa upande wa Biashara United Mara, Kasimu Mdoe, Deogratias Mafie, wachezaji wawili pale mbele, lakini James Tuba akiwa langoni akilindwa na Leni Kisu pamoja na Mpapi Nasib akiangalia saa yake na sasa akitoa ruhusa kuanzishwa kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo nambari 48 Dodoma Jiji FC katika uwanja wa Jamhuri hapa Dodoma dhidi ya Biashara United kutoka kule Mara. Kifua nzuri imefika kwa George Amani Wawa, kaitumbukiza ndani, nafasi kwa Dodoma kwenda kucheza na mkono, na mwamuzi anasemaje? Hajaona. Mwamuzi hajaona chochote.
Uliingizwa na George Amani Wawa. Kuna ugumu sana kusema.
Wawa tena akataliwa na Papi Nasib Salum, anaondoshwa na Leni Kisu, nafasi kwa Dodoma. Anwar Muhajir Jabir anawatanguliza Dodoma Jiji. Wanakwenda kucheza sendama ya miaka ile, na mashabiki wa Dodoma Jiji wameamka tena, wanakwenda kucheza. Ukishavuna tu zabibu unakuwa na furaha ya namna hiyo. Ulirushwa ule mpira ni George Amani Wawa, Mpapi Nasib Salum katika kuondosha Lani Kisu akatoa assist kwa Muhajir Jabir Anwar na kuitanguliza Dodoma Jiji.
Alikuwa ni Abdul Majid Mangalo Yahya, nahodha kwa upande wa timu ya Biashara United. Kumbuka kwamba nusu nafasi hivi huwezi ukategemea kama ilitengenezwa, lakini ulivyomwangukia akasema alhamdulillah.
Ameenda kuvuna zabibu sahihi. Haya, nafasi kwa Biashara, wanacheza wanaondoshwa kwenye hatari. Walisogea na wakafika, walikuwa mita 6 tu alipomlinda mlango Hussein Salum Masalanga.
Tazua nini
Haya, Ramadhani Chombo anakwenda kupiga mpira, anakataliwa na ukuta ule wa Dodoma. Ambrose Awio anaiweka tena ndani, wanagongwa kichwa, wanajichanganya wenyewe. Bado umiliki, lakini mwamuzi anasema uelekezwe Biashara.
ambao walimleta
David Kamaita weka maji ndani, huku mpira unakwenda kwa Hussein Salum Masalanga. James Abubakar Mfaume Ngalema. Cheza shaka pasi nzuri kule na Anton Cleophas Kadala kishoka pembeni huko anajaribu kucheza Dodoma. Pasi nzuri kamata goalkeeper Klaus Setuba.
Anwar Mhajir Jabir
Kule Emmanuel Martin kaiacha kule pembeni, wanacheza nini sasa huko? Anazunguka, hey. Ngalema Mfaume karuka chini, mwamuzi anasema mnayo. Martin anaweka cross. Mpira unakwenda nje. Atoa advantage mwamuzi. Imewekwa nzuri kule, anakataliwa. Hehe. Kaenda kuanguka mwenyewe. John Mkandala kaiweka moja, wanaondoka Dodoma Jiji. Anwar Muhaji anakuwa mbali, mpira unatolewa nje.
yupo chini. Nadhani ni Kasimu Mdoe yule alikutana na Albert Mlina, anaita wale wagaguzi na waganga ili waende kufanya ile ganga ganga, hatimaye aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Anaugulia maumivu ile tatu kama uioni vile
Papatu papatu hizo ndio hiyo hapo, alikwenda kupiga upepo.
ya.
Shausete, mpira mrefu katika lango la Dodoma, wanajichanganya wenyewe Dodoma. Haya, kafinywa mtu kule, lakini inakataa.
Lakini jambo lisiwe jambo, angalia hiyo heka heka, akaenda tena mzima mzima kule. Ilichezo hiyo Agustino Samson Nsata akawa aoni mpira ukaenda ukambabatiza, lakini bado akasema akubali George Amani Wawa.
Mpira Mpapi Nasib Salum umeacha Deogratias Jirika Mafie, mwamuzi anasema hakuna chochote. Kwenda hewani hapo, wote wana nguvu. Hiyo hapo Deogratias Jirika Mafie
Mpira ulikwenda ulidunda kwa namna ambavyo
kaitanguliza tena, nafasi nzuri kweli kweli, wakashuti Martin kama cha goalkeeper James Tuba.
nzuri,
Haya,
on target mbili hizo, moja ikiwa goli.
oho, hizi pasi hizi back pasi Duchu shamhesabu mtu wa kwanza Duchu Jaribu kupita, weka tena cross ndani, wanagonga kwa kichwa, nafasi kwa Biashara. Filimbi ya mwamuzi imelia Gilbert.
Yoyote ile. Ramadhan Chombo
Nafasi nyingine hiyo tena, lakini wanakwenda kwenye mikono Hussein Salum Masalanga. Hey, mashabiki wakiwa wanatoa maelekezo na wao juu jukwani wa Dodoma Jiji. Wako pia hao wakiwa wanaonekana marafiki wa Dodoma Jiji Football Club wakiwa wametulizana tuli. Dala weka mpira mmoja mrefu sasa kwenye lango la Dodoma. Kontrol vizuri sana mpira unapigwa na kwenda nje of target. Dennis David Nkane. Hiyo hapo.
aliwekewa mpira mmoja mzuri akazima na kulia akaweka na kushoto, lakini vipimo
Patrick Odhiambo, kocha wa wanajeshi mpakani Biashara United. Salmini Duhoza poteza umiliki ule, akiwa anakuja kwa kasi kwa kweli. David Nkane, David anapambana kweli kweli, David anakataa, cheza vizuri kweli kweli nahodha bwana Hamisi Bakari, bado ngoma iko kwa David Nkane. Duchu, David Kameta, Ramadhan Chombo Redondo wanaweka mipango, nafasi, mpira unakwenda nje of target. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League, mchezo nambari 48, wenyeji Dodoma Jiji FC wakiwa wanatangulia dhidi ya Biashara United. Mara mwamuzi Gilbert Mlina kutoka Kilimanjaro akiamuru dakika 45 za kipindi cha pili katika dimba la Jamhuri hapa Dodoma. Pasi ile inaondoshwa David Deus Nkane, pambana kweli kweli kijana Deus David Nkane anako chini, ni foul kwenda kupambana na Abubakar Mfaume Ngalema.
ni madhambi dhahiri. Angalia namna ambavyo Ngalema alikuwa anaachwa na Dennis David Nkane, mmoja wa wachezaji ambao wana kasi na akili ya kutosha makata, watakavyoweza kucheza na mbinu, bado mechi ipo open.
Haya, oh, Cleophas Anthony Mkandala, ule mpira kama angepiga na kichwa, bila shaka kasi yake ingeweza.
Huenda wakaswitch kutoka mfumo ambao wanao sasa.
Haya, unapiga problem na kamata goalkeeper James Tuba tena yeye inawekwa tena ndani ndefu kwa anapiga TikTok. Oh, Anwar Muhajir Jabir ikikuwa miongoni mwa mabao mazuri kweli kweli, aliunganisha Shabani Idi
Idi Chilunda alipiga acrobatic kama hizo na Seif Rashid Karie, wote wanaoingia kila mmoja na goli moja moja, na anayetoka pia na goli moja. Cleophas Anthony Mkandala naye ambaye ana goli moja naye pia amekwenda nje.
Aaron shaka pasi nzuri kweli kweli, Ngalema weka cross ndani, wanapoteza nafasi Dodoma. Save Rashid Karie, watu wako kazini kweli kweli, weka mpira mmoja mrefu huku Mpapi, kamata goalkeeper. Oh, umemtoka, kamata tena Hussein Salum Masalanga, ulimtoka mbele ya Deogratias Judika Mafie.
Angalia wanavyofoka mabeki. Ni mpira ambao mwenyewe aliomba akaenda akauangusha kwenye mgongo wa Nsata, waligongana wenyewe cha na Nsata wote wakawa wanamfokea kana kwamba mwalimu wa nidhamu anamfokea mwanafunzi.
Haya, nafasi kwa Dodoma Jiji, Jabir kaukalia, Jabir cheza goalkeeper Setuba, kweli goalkeeper James Setuba. Hiyo hapo alikuwa anaomba Hamisi Mcha Viali, tuseme nini ile Nurdini
Ni uchoyo ambao wakati mwingine watu wa mpira wanasema.
ya kona anakwenda kuchongwa na Hamisi Mcha Viali, weka kona katika lango la Biashara, kamata goalkeeper James Setuba anaianza haraka haraka sasa. Ramadhan Chombo Redondo, Rama kaitamaliza pembeni kwa Deus Nkane, David Deus Nkane, Nkane anaweka maji no! Nilisema Deus David Nkane miongoni mwa wachezaji hatari sana upande wa pembeni. Tazama Deogratias Judi kama fie anaitumia vyema cross ya David Deus Nkane, anauweka mpira ndani ya net ama kwenye kamba juu, mlinda mlango Hussein Salum Masalanga. Ilianza namna hiyo Nurdini,
Deogratias Nkane, angalia namna ambavyo alimhadaa kwanza Abubakar Mfaume Ngalema, kisha akaweka V-pass mwanana iliyomkuta na Deogratias Judika Mafie, akapiga katika impossible angle ambayo hapo hapo mlinda lango alikuwa amebana.
anakwenda nje David Nkane.
Kana kwamba kama bado anahitaji game hivyo ukimtazama.
Na hata yeye mwenyewe unaona anaenda kumtuliza baada ya kijana kuonekana bado alikuwa anaitaka game. Kijana mwenye umri mdogo, damu inachemka, na nadhani angewasaidia zaidi Biashara United kwenye mechi katika dakika ambazo zimesalia.
Haya, Kotosia Sam Ngalema, Mfaume weka maji ndani, unachezwa na Leni Kisu. Nafasi kwa Dodoma, kamata goalkeeper. Bado anakwenda nayo, ukimsukuma unaenda nayo. Haya, kwenda kupiga shuti, lakini Musa asema amecheza foul. Hassan Nasr Maulid, kadi ya njano.
Kadi ya kwanza ya njano katika mchezo huu wa leo. Alimsukuma hapa lakini akalazimisha kuendelea kwenda. Anapokwenda kupiga ya pili akamtambuka Hoza. Huwezi kuona kama alichomekewa kama ambavyo amefanya. Atoa jibu.
Ramadhan Chombo, Redondo, kamata goalkeeper Hussein Salum Masalanga. Ramadhan Chombo, Redondo.
Yupo chini mchezaji wa Biashara na anaonekana anaugulia maumivu.
Haya, cheza kule, Setuba anakwenda kutoa nje, katika ule mpira. Yuko chini mchezaji wa Biashara United. Ule mguu, tazama, kwenda kupambana na Muhajir Anwar.
Alimwangukia vibaya kwamba ilikuwa ni foul ya kudhamiria.
Hizo heka heka Amros Awio, mtu akavishwa kile, nasema kile kikoi, sio kanzo.
Moja ya eka eka.
Anton Mkandala kwenda kupambana na Amros Awio. Kuna vitu kweli kweli. Hiyo ndio cross ambayo ilikosa Saif Rashid Karie, akaenda kuteleza tu. Abubakar Mfaume Ngalema aliiweka nzuri kweli kweli. Amekuwa na utulivu sana mlinzi wa kushoto huu wa Dodoma Jiji. Hiyo ndio David Nkane. Cross yake ikaenda kumaliziwa na Deogratias Judi kama fie. Kasi kweli kweli, cross maridhawa sana ile. Deus Nkane. Kile mwalimu akamwambia njoo kijana. Mabadiliko akiwa anakwenda nje Salmini Idi Hoza kwa upande wa Dodoma. Salmini Idi Hoza bado anajaribu kucheza sasa kwa Biashara. Mmoja sema elekezo kwenu. Bado Nokecha alikwenda kuanguka pale chini. Hey. Karudi tena, kaiweka moja ndefu huku, cheza Setuba. Wanapoteza ngoma ile Dodoma. Watu wanagongana tu. Hey. Anapambana kweli kweli Anwar Muhajir. Amefaidi. Ndio ile fiziki huku na huku, kadi ya njano kwenda kuchukua Anwar Muhajir. Bana kweli kweli na Abdul Majid Yaya Mangalo. Pale wakawa wanashindana nguvu, nani mwenye nguvu. Kile alioshika mwenzie na Anwar Muhajir kwenda kumshika namna hiyo, akiwa anamwambia
Anaomba peni labda au yeye ndo amwandike.
Gilbert bwana peni, yani ni aweke kumbukumbu kwa mpapi Amin Leni Vedastus Kisu kwenda kuchukua kadi ya njano, na mabadiliko yakiwa yanafanyika, akiwa anakwenda nje Amros Awio. Haya, Hassan Nasr Maulid weka mpira mmoja mrefu, cheza na gongo ule, mwamuzi anasema ni foul. Mmoja anasema ni foul. Dodoma walikwisha vamia lango la Biashara. Tazama hiyo hapo, Setuba alikwenda juu na Anwar Muhajir.
Alikuwa ni Justin Omar Bilali ndio ambaye aliruka,
Hakuna mchezaji wa Dodoma Jiji. Hii inaweza kuwa pia ni Sef Karie. Sef Karie! Nafasi anakwenda kucheza, mwamuzi anasemaje? Mwamuzi kangata ile. Advantage ilikuwa kwa Dodoma. Hamisi Mchapiali. Hey, haya mbulizi hili.
aliupaka povu ule ukaanguka mbele ya Karie. Jamal Sudi Mtegeta, Mungu ampe nini?
Mashabiki hao wa Dodoma Jiji Wakitulizana bila shaka wakiwa wamefurahia show ambayo inapigwa hapa katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Haya, naam, dakika 90 za mchezo huu wa NBC Premier League katika uwanja wa Jamhuri Dodoma zinamalizika. Amelala chini goalkeeper wa Dodoma Hussein Salum Masalanga. Full time, Dodoma Jiji 1, Biashara United 1. Kwaheri.